Habari, karibu sana. Hii ni The Car Lovers TZ. Leo ni siku nyingine tena nakuletea makala ambayo inaenda kuzungumza kuhusu Subaru Forester SJ pamoja na Mazda CX-5. Sasa kati ya gari hizi mbili ni gari ipi ambayo inaweza ikawa bora kwako? Na hii ni special kwa ajili ya wale watu ambao wako njia panda, anatamani kununua kati ya Subaru Forester SJ na Mazda CX-5 lakini hajui ni ipi inaweza ikawa chaguo bora kwako. Sasa tunapozungumza kuhusu Subaru Forester tunazungumzia Subaru Forester SJ ambazo zimeingia kuanzia 2012 mpaka 2018, lakini tunazungumza kuhusu Mazda CX-5 ambayo imeingia 2012 mpaka 2017. Jambo la kwanza, tuanze na budget. Sasa budget ni moja kati ya kitu muhimu sana. Najua pia budget sio kesi kwa mtu ambaye amepanga kununua gari. Sasa kama unataka kununua Subaru Forester SJ, basi budget yako ianzie kuanzia milioni 32 mpaka milioni 40. Lakini pia kama umepanga kununua Mazda CX-5, basi budget yako ianzie kuanzia milioni 30 mpaka milioni 45. Ukiongeza zaidi ya hapo, manake unapata gari bora zaidi, lakini ukishuka chini ya hapo ambapo nimekupa, basi unaweza ukajikuta unapata gari mbovu ambayo haiko kwenye hali nzuri. Kwa hiyo ili kupata gari ambayo iko kwenye best condition, iko kwenye hali nzuri, hakikisha unaweka bajeti yako vizuri zaidi. Japo hiyo haikupi 100% kwamba utapata gari nzuri, kwa sababu pia unaweza ukawa na bajeti nzuri na bado ukapewa gari ambayo ni mbaya mbuche. Hivyo swala la kununua gari pia ni jambo lingine ambalo unahitaji watu sahihi ambao watakusaidia kupata gari sahihi. The Car Lovers TZ tunafanya hiyo kazi pia. Jambo la pili ni engine. Tuangalie engine zilizopo kwenye Subaru Forester na engine zilizopo kwenye Mazda CX-5 kabla hatujailinganisha. Kwenye upande wa Subaru Forester SJ, engine zilizoko za petroli ni engine mbili na engine moja diesel. Engine ya petroli ya kwanza ni FB20 ambayo ina cc 1995. Engine ya pili ni FA20 ambayo ina cc 1998, lakini engine ya diesel ni EE20 ambayo ina turbo. Pia kwenye petroli FA20 pia inakuja na turbo, lakini FB20 haiji na turbo, kwa ni nani turbo. Lakini ukija kwenye Mazda CX-5 pia kuna injini tatu. Injini ya kwanza ni ya petroli ambayo ina cc 1998 Skyactiv G PE, lakini injini ya pili pia ni ya petroli ambayo ina cc 2488 ambayo ni Skyactiv G PY. Lakini pia tukija kwenye diesel tuna injini ya diesel ambayo ina cc 2180 cc ambayo hii ni Skyactiv D SH. Kwa hizo ndizo injini ambazo utazipata kwenye Mazda CX-5. Kokote kuna injini tatu. Sasa kwenye jambo la tatu nataka tuzishindanishe gari hizi mbili kwa kuangalia nguvu, ulaji wa mafuta na uwezo wa kukaa barabarani. Sasa tukitaka kuzishindanisha gari hizi mbili kwenye upande wa engine, kwenye jambo la tatu, Subaru Forester SJ inakuja na injini mbili ambazo sasa hizi ndizo injini wa Tanzania wengi wananunua, tukiachana na ile injini ya diesel ambayo ni EE20 yenye turbo. Injini ya kwanza inaitwa FB20 ambayo FB20 inakuja kwenye Subaru Forester SJ5, ambayo hii injini hii inakuja na horsepower 146, inakuja na torque 196 Newton meter, na ulaji wake wa mafuta inakupa kuanzia 11 mpaka 13 kilomita per lita. Lakini ukija kwenye injini ya pili ambayo inakuja na turbo ni FA20, inakupa horsepower 250, inakupa torque 350 Newton meter, na ulaji wake wa mafuta unakupa kuanzia 9 mpaka 11, lakini inaweza kukupa zaidi ya hapo kama utakutana na gari ambayo imetunzwa na utaitunza pia.
Lakini pia inaweza kudisappoint zaidi kama utaikuta gari ambayo iko kwenye hali mbaya. Na injini hii FA20 inakuja kwenye modo au kwenye muundo wa gari unaitwa SJG. Kwa SJ5 na SJG ni gari ambazo ukiziangalia kwa muundo wa nje ni gari ambazo pia zinatofautiana. Ila kwa mtu ambaye asiyefahamu magari anaweza kahisi ziko sawa. Na ukija kwenye upande wa Mazda CX-5, hapa tuna hama na injini moja tu ambayo ni injini ya diesel 2.2 Skyactiv D, ambapo injini hii ndiyo injini pendwa sana kwa Watanzania wengi, na injini ya petroli ambayo ni CC 1998 zimekuwa adimu sana kwa Tanzania. Na kama kuna showroom ambayo ina gari za petroli za Mazda CX-5, basi naomba utu DM tukuletee wateja. Yes. Hii ni inaonyesha kwamba ni kwa kiwango gani gari za petroli za Mazda CX-5 zimekuwa adimu sana, na ukipata inapatikana kwa bei kubwa. Sasa tukibaki na injini hii ambayo ni ya diesel ya CC 2180 ambayo ndio injini pendwa, inakupa nguvu horsepower kuanzia 146 mpaka 176, lakini inakupa torque kuanzia 380 Newton meter mpaka 420 Newton meter. Kwa hiyo sasa tukiangalia jambo la kwanza kwenye upande wa nguvu, upande wa diesel, Mazda CX-5 itakuwa na nguvu zaidi. Kwa hii inamaanisha kwamba kwenye upande wa nguvu Mazda CX-5 itashinda. Kwa mtu ambaye anasafiri sana, Mazda CX-5 inaweza kuwa ni chaguo bora. Lakini kwa mtu ambaye hasafiri sana, basi Subaru Forester hapa inaweza kuwa ni chaguo bora, iwe ni nane turbo au ni yenye turbo. Japo bado Subaru Forester inafaa zaidi pia kwa kusafiri, ila tukitaka kuzishindanisha hizi mbili, Mazda CX-5 itashinda kwenye upande wa nguvu. Lakini jambo la pili, tukiangalia kwenye ulaji wa mafuta, kama unaangalia gari ambayo inakula mafuta vizuri pia, basi Mazda CX-5 itashinda kwa sababu itakupa 18 kilomita per lita, kitu ambacho huwezi kukipata kwenye nini? Kwenye Subaru. Kwa hiyo mara zote diesel kwenye ulaji wa mafuta iko vizuri. Lakini jambo la tatu, tukiangalia uwezo wa gari kukaa barabarani vizuri ukiwa spidi kubwa, diesel Mazda CX-5 itashinda pia. Kwa nini itashinda? Hizi gari zote zina kwenye uzito zinakuwa kama zinaendana. Subaru Forester ina uzito kuanzia 1495 mpaka 1686 ambazo zinatofautiana kidogo. Lakini ukija pia kwenye Mazda CX-5 ina uzito kuanzia 1455 mpaka 1555 kg. Kwa hiyo zinatofautiana kidogo. Sawa? Lakini ukija kwenye upande wa ground clearance ndio itafanya maamuzi hapa. Ground clearance ina inchi moja, ground clearance inaweza ikafanya changes kubwa sana kwenye gari. Ndio maana wale ambao wanaweka spacer, unakuta gari ilikuwa inagusa chini. Ukiweka spacer ambayo ni inchi moja, gari inapanda juu na unajikuta kama ulikuwa unagusa mahali ambapo ulikuwa unagusa hugusi tena. Kwa hivyo hivyo kwenye ground clearance inamaanisha kuna impact kubwa sana kwenye gari kushuka chini. Kwa hiyo sasa tunaposema gari ikiwa spidi, tunatamani gari iwe nzito zaidi. Maana yake ili gari iwe nzito lazima iwe na uwezo wa kuwa chini, ndio itaweza kuweza kukaa vizuri barabarani. Kwa hiyo sasa hapa Subaru Forester ina inchi 8.7 kwenye ground clearance, kwa hiyo ipo juu. Na ukija kwenye upande wa Mazda CX-5 ina inchi 7.6. Kwa hiyo hii itakuwa chini kulinganisha na Subaru Forester. Kwa hiyo zinatofautiana inchi 1.1, ambayo hii ni urefu mkubwa sana au ni height kubwa sana kuliko ukilinganisha uzito. Kwa hiyo hapa Mazda CX-5 pia itakuwa na uwezo mzuri wa kukaa barabarani. Kwa hiyo kwenye mambo haya matatu yote Mazda CX-5 inaweza ikashinda: ulaji wa mafuta, nguvu pamoja na uwezo wa kukaa barabarani unapokuwa safari ndefu na unapokuwa spidi kubwa. Lakini pia tukienda kwenye jambo la nne, tuzungumze kuhusu gearbox. Kwenye upande wa gearbox hapa pia Subaru Forester zote SJ5 na SJG zinakuja na gearbox ya CVT, ambazo ni gearbox sio za uhakika sana unapokuwa safari ndefu. Kwa hiyo ukija kwenye upande wa Mazda CX-5 yenyewe inakuja na gearbox ambazo ni conventional za kawaida, ambayo inakuja na gear 6, ambazo hizi ni gearbox ambazo siku zote zimekuwa gearbox nzuri, gearbox ambazo zimekuwa bora sana na zinakaa muda mrefu mpaka zianze kusumbua. Lakini pia ni gearbox ambazo hata gearbox ya oili zake haziwi complicated kulinganisha na gearbox za CVT. Kwa maana hiyo ukija kwenye upande wa gearbox hapa pia bado Mazda CX-5 itashinda kwenye jambo la nne. Kwa hiyo kwenye jambo la tatu Mazda imeshinda, kwenye jambo la nne Mazda imeshinda pia kwa sababu ya gearbox. Tukija kwenye jambo la tano na la mwisho hapa tunazungumza kuhusu changamoto na namna ya kuishi nazo. Ukija kwenye upande wa Subaru Forester, kitu pekee ambacho kitakuchangamotoa ni gearbox. Na namna pekee ambayo unaweza ukawa salama ni kuhakikisha unafanya service kwa kupata oil sahihi. Na kama kuna changamoto pekee ambayo unaweza ukapata pia kwenye Subaru Forester SJ ni turbo pia ambayo ni SJG. Kwa hii pia unaweza ukatakiwa kuwa makini zaidi unapokuwa unanunua. SJG, kitu pekee ambacho huwa tunacheki siku zote ni uhakikishe turbo iko vizuri, na ili kujua turbo iko vizuri, angalia gari haitoi moshi ukiwasha, japo sio kila moshi ni kwa ajili ya turbo, lakini kuna moshi mweupe utajua hii ni turbo imeshakufa. Lakini tu unakuta turbo ikifa pia gari inakuwa ina misfire, inatetemeka sana. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo ambavyo ni changamoto utaziona kabla hujanunua gari, lakini ukishanunua kazi yako ni kumaintain. Ukija kwenye upande wa turbo SJG, basi pia weka oil ambayo ni nzuri, kwa sababu ukiweka oil ambayo ni feki zinaua sana engine za SJG. Lakini ni gari ambazo unaweza ukaishi nazo kama utafuata maelekezo ya wataalamu. Tukija kwenye Mazda CX-5, moja kati ya kitu ambacho kimeonekana ni changamoto, japo kwangu sioni kama ni changamoto, ni diesel particulate filter DPF, ambapo DPF inafanya kazi ya kuchuja carbon dioxide ambayo haitakiwi kutoka kuchafuliwa kwenye mazingira, na gari hizi zinatakiwa DPF kwenye injini hii ya diesel ambayo ina cc 2180 yenyewe haitakiwi kutoa carbon dioxide zaidi ya gramu 139 ikitembea kilomita 1. Kwa hiyo zaidi ya hapo kutakuwa na shida. Sasa DPF ina kawaida ya kuziba, na ikishaziba gari inaanza kupoteza nguvu. Ikishaanza kupoteza nguvu, basi inabidi izibuliwe. Kwa hiyo japo sasa za mwanzoni kulikuwa kuna changamoto nyingi sana hapa, ila kwa sasa hakuna tena hizo changamoto. Kwa hiyo kuna namna ambavyo unaweza ukafundishwa na kuelekeza namna ya kuishi na gari ambayo ni Mazda CX-5 yenye diesel particulate filter na isikusumbue daima. Kitu cha pili ni coolant bypass. Coolant bypass nayo ni changamoto nyingine, lakini unatakiwa kujiandaa. Gari ikishafika unatakiwa kubadilisha coolant bypass, na ukishabadilisha coolant bypass unaishi. Kitu cha tatu ni turbo. Turbo kama kawaida, kama ilivyo kwenye SJG, basi pia hata kwenye Mazda CX-5 lazima turbo ilindwe. Kwa ili uilinde turbo kwenye injini hii ni oil sahihi. Na hapa kwenye oil sahihi ndipo pia kumekuwa changamoto sana. Watu wengi wametumia oil ambayo haimatch na specification au na sifa za engine hii ya diesel Skyactiv Technology au Skyactiv D.
Kwa hiyo pia imepelekea kuua Mazda CX-5 nyingi sana. Sasa kama hupendi changamoto, hupendi maelekezo mengi, chukua Subaru Forester. Lakini kama wewe ni mtu ambaye unaweza kufuata maelekezo, Mazda CX-5 pia haisumbui, unaweza ukachukua. Kwa hiyo kwenye upande wa maintenance hapa, Subaru Forester inaweza ikashinda, inaweza ikawa much reliable kulinganisha na Mazda CX-5. Kwa pia hata kwenye upande wa engine oil, kwenye Subaru Forester zinaingia engine oil lita 5, lakini kwenye Mazda CX-5 zinaingia lita 6. Hicho ndo kitu ambacho unaweza kuona utofauti wake kwenye maintenance. Kwa gharama inaweza ikapungua kidogo kwenye Subaru Forester kuliko kwenye Mazda CX-5. Kwa hiyo kama hupendi changamoto, hupendi maelekezo, hizi sio changamoto zinasovika. Hupendi maelekezo mengi, tubaki na Subaru Forester. Lakini kama wewe ni mtu ambaye unaweza ukapata ushauri kutoka kwetu au kutoka kwa mtu yeyote ambaye ni mtaalamu na ukaushika ukautendea kazi, basi tubaki na Mazda CX-5. Kwa hiyo Mazda CX-5 hapa inaweza ikawa nzuri zaidi kwa sababu ya nguvu, kwa sababu ya fuel consumption, kwa sababu ya uwezo wa kukaa barabarani vizuri ikiwa spidi kubwa, lakini kama tutaweza kufuata maelekezo, hilo ndo jambo langu la msingi, kwani Mazda CX-5 sio hazina changamoto kama wengine wanavyolia, ila changamoto tunazipa sisi.